Nisikilize, nisikilize mama. Anasema kama tukienda kwa jinsi ya mwili tunataka kufa. Mimi ninakushauri usiende kwa akili yako, usiendeshe mipango kwa akili yako, usiendeshe maisha kwa akili yako. Ongozwa na Mungu. Unahitaji usikie Mungu anasema nini juu yako, usikie sauti ya Bwana inaelekeza nini juu yako, ndipo utakapofanikiwa. Lakini ukienda kwa jinsi ya mwili, sikiliza, hautofanikiwa. Ukienda kwa jinsi ya ufahamu wako, ukasema biashara hii ninaweza kuifanya mwenyewe kwa akili yangu kwa sababu nimesoma, nataka nikwambie hautofanikiwa. Ukisema ndoa hii naweza kuiendesha mwenyewe kwa akili yangu kwa sababu niko ni mrembo, niko ni beautiful, hakika itakufa. Sikiliza, ukisema masomo haya nitaendesha mwenyewe kwa sababu nina ufahamu, hakika utakufa. Ukisema huduma unaiendesha mwenyewe kwa akili yako, hakika hautoishi, utakufa. Sikiliza niwaambie kitu asubuhi ya leo. Tumesimamia kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 12, anasema basi kama ni hivyo ndugu, tuwadeni si wa mwilini tena, na tukaishi kwa namna ya kufata mambo ya mwilini. Anasema mstari wa 13, anasema kwa maana kama tukiishi kwa kufata matendo ya mwilini tunataka kufa, bali tukifuata tukiavisha matendo ya mwili tukaongozwa na Roho, anasema tutaishi. Sikiliza, na ndio maana nikakwambia asubuhi ya leo, usiendeshe mambo kwa akili yako ukategemea nguvu zako. Litii neno la Mungu. Mungu anapokuelekeza vitu ni vyema ukatii. Nimewaambia hata Adamu na Eva waliambiwa walitii neno, lakini wao wakashindwa kulitii neno. Lile tunda ilikuwa ni neno na lilikuwa limebeba nguvu ya uzima. Neno la Mungu ni uzima. Lile tunda linawakilisha Mungu, linawakilisha neno. Akawaambia siku mtakapokula hilo tunda hakika mtakufa. Lakini wao wakaenda kula. Ndio unaona matokeo ya kufa mambo, kufa mipango, kufa maisha. Sikiliza asubuhi ya leo, Mungu akawaambia kama msipokula hilo tunda hakika mtaishi. Asubuhi ya leo nataka nikwambie wewe unayenisikiliza, unahitaji usikie neno la Bwana, unahitaji utii neno la Bwana. Sikiliza, usiende kwa akili yako. Mipango yako haitegemei akili yako, inategemea neno la Bwana. Sikiliza nikwambie, ndoa yako haitegemei uwezo ulionao, uzuri ulionao. Sikiliza, beautiful uko nao, unategemea Mungu. Na amini nakwambia, kama ukisema nategemea nilivyo kwa sababu aliniambia ananipenda, sikiliza, hakika hautoishi. Utashangaa pamoja na urembo wako ndoa yako inakufa, pamoja na ubutifu wako ndoa yako inakufa, biashara yako pamoja na mtaji wake kuwa mkubwa, utashangaa unakufa. Amini, amini nakwambia, anasema kama mkienenda kwa kufata neno la Mungu hakika mtaishi, hamtokufa. Asubuhi ya leo narudia tena kukujenga abiria, na wewe utakayenifuatilia kwenye mtandao, sikiliza, fuata Mungu anakuelekeza, fuata Mungu anasema na wewe, fuata Mungu anakupa maelekezo ili mambo yako yaende sawa, ili uone kufanikiwa. Usiwe kama Adamu na Eva walioambiwa msile tunda la katikati, wenyewe wakatafuna tunda la katikati. Mwisho wa siku matokeo yake ni kufa. Asubuhi ya leo Baba anasema na wewe, Mungu anasema na wewe kwamba fuata neno, fuata mwongozo wa neno la Bwana. Tumesoma Warumi sura ya 8 mstari wa 12 na wa 13. Nimekwambia wewe usome mpaka wa 16, lakini pia Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 anasema basi nasema enendeni kwa Roho, kwa maana hamtotimiza kamwe tamaa za mwili, kwa maana mwili ushindane na Roho. Nimekwambia asubuhi ya leo, mahali popote unaenda, sikia Mungu anachokwambia. Amen. Kwenye biashara yako Mungu anasema asubuhi ya leo, na wewe usitegemee akili yako, tegemea Mungu. Sema amen. Wakati unaenda kazini, amina, usitegemee ka uwezo kako, kamtaji kako, ka biashara kako kwamba ni kamtaji mkubwa. Tegemea Mungu. Ukitegemea akili yako, narudia tena, hautofanikiwa. Lakini ukimtegemea Mungu, hakika biashara yako itaishi. Baba kaachilie neema juu yako, ukaone kuishi, kuendelea, kubarikiwa. Barikiwa sana kwa jina la Yesu. Ukaone kuendelea,